Wewe unaona kama ninavyoona mimi au?
Naona sasa, naona vizuri tu kuzidi hata wewe.
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi kwako sifiki. Tumeelewana? Na kati zangu hapa naelekea zangu nyumbani, naona wewe unasubiriwa.
Tazama, fedheha imenikumba. Tazama, kifo kimeniandama. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. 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 Ulisema
Unafikiri kama usipojihurumia jitihada za wanaokuhurumia zinaweza zikafaulu?
ukaniomba tuendelee, mimi na wewe tusiachane, nikanasa kwenye mtego wako,
Mimi naenda. Chakula kipo ndani nimekuhifadhia, baadaye utakula.
chambo. Ona sasa.
Wewe Senduna. Senduna ni binti ambaye upo tofauti na mabinti wote hapa kijijini. Wewe ni mkarimu, mtaratibu. Pia asante sana kwa msaada wako. Nakushukuru. Ila sasa kinachonishangaza mimi, kwani unafanya haya yote kwa ajili yangu? Uchoki?
Bwana Sumbu, mimi sitaki Sumbu.
Sikiliza nikuelekeze kitu. Ile hela unayotoa kule sio makaratasi, sawa? Ile penzi ndio ige bado mchomoko mama. Sijamaliza hapo.
Sumbu sitaki mimi. Wewe kutoka jana umalizi. Kama hela yako chukua.
Mimi hela mimi sitaki. Twende. Twende kwa
Wewe ni mtu punda.
Mimi ni binadamu kabisa.
Sitaki.
Sasa hiyo nisikiza kwa makini. Huyu Sumbu tabia amefanya hapa kijijini kila mtu anajua. Sumbu wewe ni mbakaji, umebaka mtoto wa mwenyekiti.
Usichogundua wewe na usichokielewa ndani ya akili yako. Mimi sikubaka mtoto mwenyekiti. Tuelewane vizuri. Mimi kwa taarifa yako nimembaka mchawi.
Mchawi?
Mchawi.
Sisi tumepona kweli mpaka na baka mchawi mzee mwenzangu.
Yaani nilibaka mchawi kutokana nimemkuta mlangoni kwangu kanasa, mimi nikapita na hadi geto.
Yeah, itakuwa ni kweli. Itakuwa baka mchawi. Sasa nisikilizeni kwa makini. Kunyweni, kunyweni.
Mimi nalipa. Sasa mpo na Bashi. Jivunieni mpo na Bashi. Semenielewa?
Sasa jina la Basho umelitoa wapi? Wewe ni mlevi. Wewe ni mlevi.
Sumbu anikosea. Huyu mimi niite Bashi au niite mnywaji?
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 mambo itajipa kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado.
Da sana mama, kwema.
Kwema, karibu.
Asante sana. Umeadimika siku mbili tatu huonekani kabisa mtaani.
Nipo.
Kweli?
Karibu Bashi, ngoja nichukue mkeka tukae basi.
Ah, sawa. Hizi nimeona upo kimya sana. Nikaona sio kawaida yako. Ikabidi nije paka hapa nikusalimie. Vipi, unaendeleaje?
Bashi, unafikiri hivyo unavyoishi unastahili kuishi hivyo?
Unamaanisha nini kusema hivi?
Bashi, wewe ni kijana mzuri sana, mpole, mstaarabu pia. Lakini kwa vitendo unavyofanya havistahili katika jamii.
Unajua nini Zinduna? Maisha yangu yashaharibika. Jinsi nilivyopanga yamekuwa sivyo. Hata yule ambaye nilitegemea atakuja kunipa furaha, naye pia alinyoka mithili ya umande. Hapo ndipo nilipoanza kupitia tabu, shida kama unavyoona hivi sasa. Na hata ramani pia ambayo nilikuwa nishaichora nayo pia ishaharibika. Nimeamua tu nichore mimi na maisha yangu.
Ni sawa, lakini hayo yote yasikufanye uwe kama ulivyo. Yasikufanye uwe mlevi kiasi hicho. Hebu badilika Bashi.
Nilisumbuka mno na pia nilijaribu mno kuitafuta mimi taswira halisi ya maisha yangu.
Hivyo unavyofanya sio kutatua tatizo, bali kuongeza tatizo. Hebu fikiria maisha yako ya baadaye.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na pia nikushukuru sana kwa moyo ambao unao. Maana ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Maneno ambayo umeyazungumza tu mimi nimekuelewa. Na nikuahidi nitabadilika.
Nitashukuru sana kama utafanya hivyo.
Lakini matatizo yako hayapo mbali sana na matatizo yangu ambayo yalinikuta kipindi cha nyuma. Nilikuwa na mume wangu ambaye nilimpenda sana.
Nyuma nahitaji kupumzika.
Pole mume wangu.
Asante. Basi wewe endelea kushona shona ukili hapo, mimi niko chumbani.
Haya mume wangu.
I love you.
Love you too.
Haya.
Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Ananipa mtoto wala si damu yangu, imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu. Ananipa mtoto wala si damu yangu, imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu. Visa vyake nivumilie, nyumbani anikimbie, nibaki mwenyewe naumia. Visa vyake nivumilie, nyumbani anikimbie, nibaki mwenyewe naumia.
Vipi, mbona mlango hujafunga mpaka saa hizi? Huoni ni hatari usiku wote huu?
Niliwacha wazi mume wangu ili kusudi usije ukahangaika kugonga. Umeshindaje mume wangu?
Salama, vipi hali yako?
Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Lakini mume wangu, mbona umechelewa sana kurudi nyumbani?
Hayo maswali kila siku mimi huwa nakukataza kuniuliza. Ina maana mimi nina utoto kiasi gani mpaka unaanza kunipangia muda wa kurudi nyumbani?
Sasa mume wangu, nisipokuuliza mimi nani atakuja kukuuliza?
Wewe unauliza maswali ya msingi. Sasa swala la kuchelewa kurudi ina maana unaniendesha, si ndio?
Basi yaishe mume wangu, nisamehe. Pole na kazi mume wangu.
Asante. Hem, nenda kaniwekee maji nioge ili nipumzike mimi.
Hata mimi sijaoga wala sijala na kusubiri uje tule wote mume wangu.
Ina maana mimi na mwanamke mjinga kiasi hichi. Mpaka sasa ujalo unasubiri nini? Hata kuoga hujaoga, ningekaa wiki je? Utakuja ukioa hicho kitoto kilichopo tumboni kwa sababu ya upumbavu wako.
Hey, mume wangu, unaongea maneno gani lakini?
Tena hiyo tabia sitaki. Sitaki hiyo tabia ijirudie. Kila mmoja ana tumbo lake na ana mwili wake. Unanisubiri mimi ili iweje? Hata hayo maji yenyewe sitaki ukaniwekee, nishaga hili mimi.
Mume wangu.
Mbona amenishika pabaya, najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona umeshika pabaya, najitahidi ila siwezi. Siri ya moyo kisha penda, mwili sina nguvu, yani nyanga nyanga. Najitahidi usije kwenda, wangu weturufu, nami nishazama. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi. Yote haya umenifunza mapenzi. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi. Yote haya umenifunza mapenzi.
Sinaongea na wewe au nisikii?
Victor,
Unaweza ukawa na macho lakini asikuonyeshe.
unajua umenibadilikia sana.
Moyo wangu una akili, tabasamu na furaha yangu inategemea wewe.
Mpaka najiona wa mwisho.
Ila asante kwa kunifunza, asante kwa
Imekuwaje kwani? Wa blue au mwekundu?
Victor, mimi ni binadamu.
kunifunza, asante, asante.
Na moyo unaumia mume wangu. Usinifanyie hivyo basi, usininyanyase.
Kwa hiyo hilo ndo limekufanya ushindwe kulala mpaka tunashtuana. Mimi nikahisi mchawi ameingia chumbani kwangu bwana.
Hapana mume wangu. Hukuwa hivi kabla. Hukuwa hivi kabisa mume wangu. Niambie basi kosa langu ni nini nibadilike.
Usinipigie kelele usiku, muda wa kulala. Nahitaji majibu kutoka kwako. Na hicho ndo kimenifanya hata leo nisende kazini.
Jambo gani tena mume wangu? Mbona mpaka unanitisha?
Leo nimekumbuka mbali sana mwanzo wa mapenzi yetu tulivyoishi kwa furaha.
Umekumbuka nini mume wangu?
Mwanzo wa mapenzi yetu kabla hujaamua kuwa msaliti kwangu.
Mume wangu, leo nimekuwa msaliti kwako?
Zinduna, sicho nilichokuitia, tuyaache hayo. Nahitaji kujua mhusika wa hiyo mimba ni nani.
Victor mume wangu, huu ni ujauzito wako.
Sikia, naona nikiendelea kukaa hapa leo nitakuumiza. Mimi natoka. Nahitaji majibu ya kueleweka nitakaporudi.
Nitakujibu nini mume wangu? Nitakujibu nini?
Utajua cha kunijibu. Usipoangalia utanipeleka jela. Nitakachokufanya hutoamini.
Ila kwamba utakapopata mwanamke mwingine na kuruhusu oe. Na mtoto atakapozaliwa atakutafuta kwa sababu ni damu yako Victor. Nusu niende nyumbani. Maisha nimechoka mume wangu. Nilikupenda, Niende nyumbani.
Hebu njoo ndani tuzungumze, kisha utaondoka kama ndo maamuzi yako.
Oh. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona umeshika pabaya? Najitahidi ila siwezi. Siri ya moyo kisha penda, mwili sina nguvu, yani nyanga nyanga. Najitahidi sije kwenda, wangu weturufu, nami nishazama. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi. Yote haya umenifunza mapenzi. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi.
Unampigaje kiasi hichi mke wako na aliyakuwa ni mjamzito? Huoni kwa tatizo hili? Ungempeleka hospitali hivi ingekuwaje?
Mapenzi ni siri yenye kificho cha miti.
Huoni kuwa ni kesi?
Unaweza ukawa na macho lakini asikuonyeshe.
Kesi.
Moyo wangu unakiri, tabasamu na furaha yangu.
Jambo la msingi ni kwamba mimi nitaendelea kumshughulikia mkeo, sawa?
Sawa dokta, basi endelea na kazi, mimi ngoja niendelee kutafuta hiyo hela.
Basi.
Otai, mimi nawe. Mtoto mzuri wewe jamani. Ah, asante. Unajua kizuri ndio huwa kinapendwa na kila mtu. Kwa unapopata nafasi ya kuweza kumpata mwanamke ambaye ni wa ndoto zako, mzuri, anavutia kwa kila hali, sawa bwana, kila sehemu umejengeka. Inshallah Mwenyezi Mungu alikuumba siku ya weekend, Jumapili watu wote wamepumzika na ndo akakuumba wewe sasa. Umejaliwa uzuri wa sura, shepu.
Nakupenda sana babangu.
Nakupenda pia mama wangu, kipenzi changu, malkia.
Victor, unataka kumuoa dada yangu, si ndio? Naongea na wewe, unataka kumuoa dada yangu ili ufurahi?
Mpenzi, kwani wakina nani mbona wanapiga makelele?
Kelele malaya wewe.
Unasemaje wewe?
Mke wangu mimi sio malaya.
Yaani unaungana na wewe mpumbavu mwenzio kwa ajili ya kunipigia kelele nyumbani kwangu?
Victor, mimi ni mpumbavu, si ndio? Yaani wewe unadiriki kuniita mimi mpumbavu kisa malaya kaka hapa.
Baba samahani, mimi sio malaya.
Wewe ni malaya na wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Sikia, sihitaji ngonjera zako nyumbani kwangu. Naomba uondoke wewe na mdogo wako.
Nakuletea ngonjera, si ndio? Yaani Victor unasema mimi nakuletea ngonjera.
Yeah. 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 Mtabiri unauae tamina kosa pasise. Mtabiri unauae aliza watu bwana e. Mtabiri ngoma ise ulonga Usabise mtabili unawawe hauna huruma bwae mtabiri ngoma isize ulongadisa usabise mtabiri unawae unaumiza watu bwanae mtabiri ngoma ise ebi ulonga usabise.
Wewe ni kwenye mvua ama jua kali.
Wangu. Unajua sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Napenda kuona ukiwa katika hali ya furaha. Ukiendelea kuwa katika hali kama hiyo unaniumiza na mimi. Maana mimi pia naumia kwa kile ambacho kimekukuta. Mbaya zaidi ni pale ambapo nimemfuata yule mwanaume wako na kunijibu majibu ya jeuri mbele ya yule malaya wake. Hivyo basi nimezoea kukuona ukiwa katika hali ya furaha na naomba urudi katika hali yako ile ile. Sawa ndugu wangu. Wakati mwingine unaweza ukaendelea kufanya shughuli zako za kawaida. Sawa. Huenda ukapenda kupika chochote kile ambacho utahitaji, unaweza ukaendelea kukifanya, lakini sihitaji kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Na ndio maana nikasema hili niachie, nitalifanyia kazi. Unanielewa?
Sawa kaka.
Nashukuru kama utakuwa umenielewa.
Nimekwambia sitaki, niache niondoke, nimechoka. Nimechoka bwana, niache. Niache niondoke, nakwambia niache. Niache niondoke. Niache. Nini? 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 Niache. Niache. Unaniumiza bwana. Niache bwana niondoke. Sitaki, nataka tuongee nini? Nimekwambia niache. Hatuna cha kuzungumza mimi na wewe. Tuzungumze nini? Tuzungumze nini? Sitaki, nimekwambia sitaki.